Hakuna ubishi kwa sasa unapotaja nyota wa kizazi cha sasa katika soka, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi hawakosekani katika orodha yako. Lakini ukirudi nyuma kidogo, lazima umkute aliyekuwa mtu mwenye madaha, mbwembwe na kwa sasa wanaita udambudambwe mwingi, ambaye si mwingine ni Ronaldo de Assis Moreira, ama kwa maarufu watu wakimfahamu kama Ronaldinho Gaucho. Nyota huyo wa Kibrazil amecheza katika nafasi ya kiungo mshambuliaji huku akijijengea chuki na mabeki wa timu pinzani kutokana na ufundi wake, madoido na chenga za maudhi kwa yeyote yule aliyekatiza mbele kwa lengo la kumpora mpira. Ilikuwa ni burudani ya kipekee akigusa mpira, kutoa pasi na hata kupiga mipira iliyokufa, yani kitaalamu akiita kama set pieces. Alipewa jina la Ronaldinho kwa kufuatia matamshi ya lugha ya Kireno, lakini pia ilikuwa ni njia ya kujitofautisha na akina Ronaldo wengi ambao walikuwa ni wengi sana nchini Brazil, kama ilivyo kwa wakina Mapunda, Ngonyani, Katengo kutoka Songea. Mbali na umahiri wake, Ronaldinho alitambulika pia kwa ukarimu wake na tabasamu lake wakati wote nje na ndani ya dimba. Akikupiga chenga atacheka, ukimchezea rafu atatabasamu. Kutokana na hali hiyo, waliokuwa karibu yake walienda mbali zaidi na kusema mchezaji huyo huchukia pia kwa kutabasamu. Miongoni mwa mafanikio yake ni kutoa tuzo ya mchezaji bora wa dunia mara mbili, yaani akitoa mwaka 2004 na mwaka 2005. Alipata mafanikio makubwa zaidi katika kucheza soka alipokuwa katika timu ya FC Barcelona ya Uhispania, lakini hata baadaye alipohamia kikosi cha AC Milan cha nchini Italia. Katika maisha yake ya soka, ukiachilia mbali Flamengo, klabu nyingine alizowahi kuzitumikia katika mafanikio makubwa ni pamoja na FC Barcelona pamoja na AC Milan. Ronaldo de Assis Moreira ama Ronaldinho alizaliwa Machi 21 mwaka 1980 katika familia ya soka kabisa, baba yake akiwa mchezaji lakini pia mfanyakazi wa kuchomelea meli bandarini na mama yake akiwa muuza vipodozi. Huyu jamaa ni miongoni mwa wachezaji waliocheza mpira kwa mafanikio makubwa sana, akishinda kila kikombe kwa ngazi ya klabu na timu ya taifa. Na katika kipindi chake, Ronaldinho alikuwa miongoni mwa wasukuma kabumbu matajiri, akivuna kitita cha fedha kutoka katika makampuni ya Pepsi na Nike, huku akitajwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 90 hadi 100. Lakini kama ilivyo kwa Wabrazil wengi, starehe huwa kubwa sana kiasi kwamba mara baada ya kustaafu soka wachezaji wengi hujikuta wakiangukia kwenye umasikini wa kutupwa. Hivyo kwa sasa utajiri na mafanikio ya mwanandinga huyu umebaki kwenye makaratasi tu. Mambo yaliyoweka doa katika utajiri wa Gaucho ni madeni ya kukwepa kulipa kodi yaliyofikia euro milioni 9, jambo lililopelekea hati zake za kusafiria kuzuiwa. Machi 6 mwaka huu, mchezaji huyo alijikuta matatani pamoja na kaka yake mara baada ya kutiwa nguvuni akitumia hati feki ya kusafiriwa kuingia nchini Paraguay. Hati hizo za kusafiria zilikuwa zikimwonyesha mchezaji huyo kuwa ni raia wa nchi hiyo, na mpaka leo hii polisi wanamshikilia kwa makosa ya kugushi hati hizo. Hayo yamemkuta akiwa katika harakati za uzinduzi wa kitabu na kampeni ya kuhusu watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Hata hivyo, nyota wa klabu ya Barcelona Lionel Messi, ambaye ni mchezaji mwenzake wa zamani, ameanza mchakato wa kumtoa rumande Ronaldinho Gaucho. Messi anatarajia kulipa mawakili euro milioni 4 ili kufanikisha kumtoa rumande, huku pia akidaiwa kulipa madeni yake nchini Brazil yaliyokuwa yakifikia euro milioni 9. Hebu tuambie kupitia uwanja wa comment hapo chini, unadhani nguli huyu wa soka anakwama wapi mpaka kufikia hatua ya kuwa na madeni kiasi cha hati zake za kusafiria kuzuiwa hapo chini? Tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana huko Facebook, Twitter na Instagram. Lakini pia kama haujasubscribe fanya hivyo. Mimi ni Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital.